Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-ghurr al-muntajabin, wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam, napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hakika kufanya hivyo itakuwa ni ufaulu uliokuwa mkubwa katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Na anachokihitaji mwanadamu ni kufaulu. Kuanzia maisha yako unahitaji kufaulu ya hapa duniani kama ambavyo unahitaji kufaulu maisha baada ya hapa. Mwanadamu anahitaji na anapenda mafanikio saa zote, na kwa sababu maisha ukishayaanza hayana mwisho, yanaendelea. Itakachokuwepo ni kubadilika tu maeneo, unahama kama vile nyumba za kupanga, ni unahama, na umri wako na maisha yako mfano wake ni ule ule. Ulikuwa tumboni mwa mama, ukaja katika mgongo wa dunia, kisha unaenda katika tumbo la ardhi, baadaye unakwenda siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Utabaki ni wewe tu, ni sehemu zinabadilika. Kwa hiyo maisha yapo yanaendelea, na maisha haya yanahitaji mafanikio, yanahitaji furaha. Furaha yake na mafanikio yake ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwenendo wa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na haya maisha hayahitaji udanganyifu wala hayahitaji usanii. Mafanikio hayahitaji kujifanya au usanii, yanahitaji vitu ambavyo vinaonekana umefanikiwa. Maisha mazuri na maisha mabaya hayahitaji usanii, ni vitu ambavyo vinatakiwa vionekane. Na siku ya Kiyama, ima pepo au moto hahitaji usanii, ni mpango alioupanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije ukajidanganya, usije ukawa msanii katika maisha haya. Unachotakiwa ni kuifuata njia iliyonyoka na ukafuata mwongozo ulionyoka aliyoutambua Mwenyezi Mungu na mtume wake pamoja na watu wa nyumbani kwake alayhimussalam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuongoza katika maneno na utangulizi huu nilioanza kuuzungumza, akitueleza ya kuwa wa yuridu ay yakdauka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minina.
Wa allafa baina qulubihim walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kueleza uhalisia wa mambo. Anamwambia Bwana Mtume, ambayo tuko katika masiku matukufu ya Bwana Mtume, kama ambavyo tumeanza hutuba zetu toka mfungo 6 kuhusiana na masomo na mafunzo tunayapata kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Maneno haya Mwenyezi Mungu anazungumza kumwambia Bwana Mtume, na pindi walipotaka kukudanganya, walipokuwa wamepanga kwa ajili ya kukudanganya wewe Bwana Mtume, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia fa inna hasbaka Allah, Mwenyezi Mungu anakutosheleza. Ni kweli kuna makundi ambayo yalienda kuonyesha usanii kwa Bwana Mtume, kuwa wako pamoja na Bwana Mtume, wanampenda Bwana Mtume na wako tayari kujitolea kwa ajili ya Bwana Mtume, lakini walikuwa ni waongo, wanamdanganya Bwana Mtume na maneno mengine ya kuwa watu wale walienda kwa sura ambayo ilikuwa ikimfurahisha sana Bwana Mtume. Aya inazungumza tuujibuka, unashangaa namna wanavyokuijia kwa bashasha, kwa furaha, lakini ni waongo, mioyo yao haisemi hivyo, wanakudanganya wewe pamoja na uongo wao, ambao wakati mwingine uongo ule unakuwa una madhara kwako wewe Bwana Mtume, una madhara katika jamii, lakini anakutosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna hasbaka Allah, Mwenyezi Mungu pekee ndiye anayekutosheleza. Kisha anaendelea, huwa alladhi ayyadaka binasri, yeye ndiye aliyokupa nguvu ya ushindi kutoka kwake yeye. Sio maneno ya kisanii, si maneno ya uongo, bali ushindi unaoupata wewe Bwana Mtume ni ule unayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekupa nguvu na amewapa nguvu waumini ambao uko pamoja nao. Wa allafa baina qulubihim, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyofungamanisha nyoyo za watu, ameziunganisha nyoyo za watu. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo anatoa somo muhimu akimwambia, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, lau ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ungetoa mali zote zilizokuwepo katika ardhi ukawapa hawa watu ambao wanakuja kukudanganya, ambao ndani ya vifua vyao kuna unafiki, kuna uongo, wana hali ya aina hiyo, kama ungetoa mali zako zote ukawapa, usingeweza kuwafungamanisha. Mwenyezi Mungu ni kama vile anatueleza kuwa nyoyo kufungamana, kuwa mcha Mungu, kuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu na kwa mtume wake hailetwi na mali, wala hautoingizwa katika ucha Mungu kwa mali wala rushwa ya aina yoyote. Ndio maana kama tunavyosema siku zote, ile ziara ya al-Imam al-Hussein siku ya 40, hata kama ungepewa vyote vilivyopo katika mbingu saba na katika ardhi saba, ili usiende katika ziara ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, utavikataa vyote hivi na utaenda katika ziara, kwa sababu mali zote hizi hazifikii thamani ya ziara ya kumfanyia Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam pamoja na maasumina wengine wote salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Kwa sababu ziara hizo thamani yake ni pepo, na pepo hailinganishwi na maisha ya duniani na mali zote za dunia. Ukawa ni mtawala wa dunia nzima, vyovyote utakavyoishi, lakini bado haitofikia thamani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata Nabiullahi Suleiman ambaye alisema kuwa apewe ufalme na utawala na cheo, vitu ambavyo hatopewa mwanadamu mwingine yoyote, na vyote alivipewa, lakini akaambiwa tasbihi ya Bibi Fatima Zahra, hii tasbihi tunaifanya baada ya sala, ufalme wake, utawala wake na mali zake zote alizokuwa nazo hazifikii tasbihi moja utakazomfanyia Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Tizama maswala ya kiimani, maswala ya uchamungu, namna yalivyokuwa mazito na wala hayahitaji usanii wala kujifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamweleza Bwana Mtume, walau anfaqta, lau anfaqta ma fil ardhi jami'an, vyote vilivyomo katika ardhi ukavitoa ukawapa, hauwezi ukawawita au ukawaweka katika uchamungu, katika imani. Na kweli tunaona alichokitoa Bwana Mtume kwa masahaba na kwa watu wengine yalikuwa ni makubwa sana, lakini ndio walikuwa wa mwanzo kumpinga na kumtukana na kumzomea na kumpa maneno yote mabaya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Lahabi alikosa nini kwa Bwana Mtume mpaka akamtukana Bwana Mtume? Abu Jahali alikosa nini kwa Bwana Mtume mpaka akamtukana Bwana Mtume na akafanya hila zote kwa Bwana Mtume na hila chungu mzima za kutaka kumuua? Abu Sufiani na Bani Umayya kwa ujumla walikosa nini kwa Bwana Mtume, ambayo Bwana Mtume waliokuwa wanamuita As-Sadiqul Amin, ni mkweli na ni mwaminifu? Hawakukosa lolote kwa Bwana Mtume, ikiwa ni mali, ikiwa ni nafasi zao, zikiwa ni heshima, yote waliyapata kwa Bwana Mtume, lakini ndio walikuwa maadui wakubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na hata inasemekana katika historia, hata yule aliyopewa yale mahari ya Bibi Fatima Zahra alayha salam, katika siku ya harusi yake amekuja mtu mwenye shida kabisa, mwenye njaa za masiku kadhaa, na Bibi Fatima Zahra akatoa yale mahari yake au akatoa vazi lake ambalo alikuwa alivae siku ya harusi ambayo ni kesho yake, akawa ni miongoni mwa wale ambao walishiriki katika kuihujumu nyumba ya Bibi Fatima Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Unaona, Bibi Fatima Zahra anatoa kitu cha aina hiyo, lakini wakawa mstari wa mbele, na wengineo ambao baadaye wakaja wakapata nafasi, waliolishwa chakula, waliopewa sadaka, waliopewa misaada na mfano wake, wakawa ni mstari wa mbele katika kuihujumu nyumba hii ya Bwana Mtume. Na Imamu Ali kadhalik, na Imamu al-Hasan yule ambaye alitoka mbali katika mji wa Sham, mgeni katika mji wa Madina, hana chochote, hana mahala pa kufikia, na akawa na mtusi sana Ali-Imamu al-Hasan al-Mujtaba, na imamu akampa mali nyingi, mifugo kadhaa, tunaambiwa zaidi ya mifugo 40, lakini ndio miongoni ambayo walishiriki katika kumuua al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba alayhi salam. Na Imamu al-Hussein katika ardhi ya Karbala, wakina Omar ibn Saad ambao walikuwa jirani na nyumba ya kina al-Imamu al-Hussein alayhi salam, wakina Ibn Ziyad na wengineo, walikosa nini kwa al-Imamu al-Hussein alayhi salam mpaka wakamkatakata katika mwili wake katika ardhi ya Karbala? Hakuna chochote walichokikosa, kwa sababu ahlu baiti Rasulillah Ni wakarimu, hamna mkarimu zaidi yao, ni maasumin, hakuna dhulma yoyote wanaifanya kwa mwanadamu yoyote, awe mfuasi wao au awe ni adui yao. Waliwapa kila mmoja haki yao, sio kama sisi ambayo tuna madhambi chungu mzima, lakini hawa tunazungumza ni maasumin. Kwa hiyo hawakuwa na lolote doa, hawakuwa na lolote kosa. Ndio maana al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala anawaambia, kosa gani ambalo nimewafanyia mpaka mfikie hatua ya kuniua? Ikiwa basi sisi wakubwa labda tunanyang'anyana katika madaraka, hawa watoto wadogo waliozaliwa wenye miezi kadhaa, wenye miaka miwili mitatu, na wao wana makosa gani? Waacheni basi hawa, au wapeni maji wanywe, hawana makosa aina yoyote. Lakini wakasema ni chuki. Chuki ya aina gani? Hawakupewa chakula? La, walipewa chakula, bali wayutimuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Walipewa vyakula, walipewa mahitaji na mengineyo. Imamu Ali alayhi salam katika mji wa Kufa alikuwa anaenda kupanda miti na anatoa miti ile ya mitende iwe ni sadaka kwa waumini. Na Baitul Mal, sote ni mashahidi katika ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib alayhi salam, Baitul Mali ambayo mali zote zilikuwa zinaletwa pale, na imamu anawakusanya watu wote wa mjini, wa mji ule ambayo wanastahiki kuchukua, kisha anawaambia gawaneni, chukueni, na mwenyewe amesimama pale, kisha anaondoka hajabeba hata kidogo. Zaidi ya hapo anawaambia shuhudieni. Baada ya kuchukua ule uchafu uchafu uliobaki, anachukua ufagio, anafagia mwenyewe kwa mikono yake, kisha anawaambia kila mmoja ashuhudie, je, kuna chochote kilichobaki hapa? Wote wanasema hakuna kilichobaki. Kwa hiyo anawaambia nyinyi ni mashahidi duniani na akhera. Na wote walimuelewa kuwa Ali ibn Abi Talib yuko hivyo, na anaondoka hajabeba lolote. Kisha yeye anaenda kubeba jembe kwenda kufanya vibarua vya kulima mashamba ya watu ili apate riziki, na ni kiongozi, kwa hiyo hajilipi hata yeye mshahara. Lakini pamoja na hayo yote, ndio hapo hapo wakamwanzishia vita chungu mzima na wakamuua Ali ibn Abi Talib akiwa katika mihrab akisali salatu subuh, salatu alfajr. Kwa kosa gani? Yote haya ndio maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, hata kama utatoa mali zako zote ukawapa, hautozifungamanisha, hautozifanya nyoyo zao zinyenyekee, zimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kundi la watu Mwenyezi Mungu alishasema sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, sawa sawa hao watu umewaonya au hujawaonya, umewapa au hujawapa, umewafikishia ujumbe au hujawafikishia, la yu'minun, hawawezi tena kuamini kundi hilo la aina hiyo. Na Bwana Mtume alihangaika nao sana, ndio kama nilivyosema, akina Abu Lahabi, wakina Abu Jahali, wakina Abu Sufyan, pamoja na amani yote waliopewa na Bwana Mtume, wamebaki sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun, umewafikishia kwa kuwaonya au hujawafikishia, umempa au hujampa, yeye hawezi tena akawa na imani na wewe. Kwa sababu gani? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun alim. Kwa sababu watu hao tayari Mwenyezi Mungu ameshagonga muhuri wa giza. Mihuri imeshagongwa katika mioyo yao. Khatama Allahu ala qulubihim, Mungu ameshagonga muhuri wa giza, mioyo yao imeshakuwa yote ni meusi, ni ya giza, hawawezi tena.
Mioyo yao haiwezi tena kulainika, na akili zao haziwezi tena kushika, na macho yao hayawezi tena kuona haki. Ndio kama ambavyo hata akiambiwa kiwa hii ni jamali na hii ni naka, bado mtu anaweza kabisha. Kama ambavyo mtu unamwambia aya imeshuka kwa Ahlul Bait Rasulillah, innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathira. Aya ambayo tafsiri zake ziko wazi kwa Waislamu wote, lakini bado atakwambia hapana, sio Ahlul Bait hawa peke yao. Ataweza kuleta na maneno ili aingize hata ambayo hawajatajwa au aingize yeye mwenyewe. Bwana Mtume anasema ni hawa, na mke wake Bwana Mtume ambaye alishuhudia Ummu Salama anasema sisi tulitaka kwenda katika lishuka lile na sisi tuingie katika kisaa kile ndani ya shuka lile. Bwana Mtume akatwambia la, nyinyi hamtoruhusiwa kuingia hapa. Mke anathibitisha hivyo na tafsiri zikaandikwa, lakini msomee mtu bado anakwambia hapana, anaikataa. Sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Nani asiyojua ya kuwa Bwana Mtume akiwa msikitini na kuwatangazia waumini na masahaba ya kuwa qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kuhifadhi uhai wa watu, kuhifadhi mali za watu, kuhifadhi utulivu wa watu, yote haya kayafanya. Kwa hiyo masahaba wanataka kumlipa Bwana Mtume kwa kazi nzuri aliyoifanya, na yeye yuko msikitini. Wamejikusanya matajiri, wanasema umetufanyia kazi nzuri sana, tunakupa pongezi, tunakulipa. Bwana Mtume anasema la, hii ni kazi ya Mungu. Wanalazimisha hivyo. Mungu anawateremshia aya, ikiwa ni lazima mumlipe mtume, mlipeni kwa kuwapenda watu wa nyumbani kwake. Tizameni namna aya ilivyokaa vizuri, na wote wamejaa, na kila mmoja amebeba alichokuwa nacho kwa ajili ya kumlipa Bwana Mtume. Chukua Bwana Mtume kwa kazi nzuri. Mungu anawaambia qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, siwatakieni au siwaombi malipo ya aina yoyote, bali ninachowaombeni wapendeni hawa. Wakamuuliza nani hao? Pale pale msikitini, wakina nani hao ambayo aya inataka tukulipe kupitia kwao kwa kuwapenda wao? Anawataja watu wa nyumbani kwake, Ali wa Fatima wal Hasan wal Hussein, na kizazi cha Ali Imam al Hussein alayhim afdalu salatu wassalam. Nani asiyofahamu aya hii na kisa hiki? Kila mmoja anayafahamu haya, lakini bona Ahlul Bait Rasulillah hawafuatwi na wala hawapendwi. Zaidi ya hapo wakauliwa, zaidi ya hapo wakawekwa jela, zaidi ya hapo wameadhibiwa sana katika jela. Imamu al-Kadhim karibia zaidi ya robo tatu ya umri wake wote yuko jela, tena jela ya peke yake, tena wakati mwingine ni jela ya handaki, linachimbwa handaki kama shimo, anaingizwa huko, na chakula chake anapelekewa kwa kamba, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kaingia kule. Na hata kuswali katika baadhi ya jela alizowekwa anashindwa hata kusujudu kwa sababu ya udogo wa lile jela, wala kulala kunyosha miguu hawezi, yani anashinda ni kama vile amekaa au amesimama. Robo tatu ya umri wake Imamu al-Kadhim, na akabaki ni Kadhim, na Mungu akampa daraja ya kuwa yeye ni babul hawaij kwa mateso yote aliyoyapata, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ukiangalia Imamu al-Kadhim aliwanyima nini? Utawala wa Bani Abbas ulikosa nini kwa Ali Imamu al-Kadhim mpaka wamwadhibu namna hiyo?
Tena ilifikia akasema, madaraka yenu mimi siingilii, niachieni tu nifanye kazi ya dini. Lakini pamoja na hayo yote, kuona watu wanaenda kwake pia bado ikaingia chuki. Imamu Ridha pamoja na yote ya kuyakubali ya Maamun na utawala ule wote, lakini yote yaliyompata ni yapi? Sumu kali kaenda kamuua. Ni yapi? Ndio Mungu anasema lau anfakta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim, hatongetoa kiasi gani huwezi ukavuta moyo wa mtu. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Hidaya na uongofu unatoka kwa Mwenyezi Mungu, hautoki katika mali, hautoki katika cheo, hautoki katika nafasi ya aina yoyote. Ni hidaya inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mungu anamuongoza amtakaye, yule anayejibidisha mwenyewe bila ya ushawishi wa aina yoyote, kwa sababu imani iko ndani ya moyo na mali ziko nje, ni vitu viwili tofauti. Cheo kiko nje, lakini mali pia ziko nje. Kilichokuwepo ndani ya moyo wako ni ile imani yako. Ndio hawa ambayo Bwana Mtume aliwahangaikia, mwisho anaambiwa khatamallah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Hawa tayari wameshagongwa mihuri ya aina hii, hawawezi tena wakakuamini. Kwa hiyo kundi hili ndio aya inapoanza mwanzo, wa yuridu an yakhda'uka, walikuwa wanakuijia mbio sana kwa ajili ya kukudanganya ewe Bwana Mtume, na wanajaribu saa zote na wanakuja katika sura nzuri ya kukudanganya. Fa inna hasbaka Allah, lakini Mungu ndiye anayekutosheleza wewe. Kazi yako wewe ni kufanya dawa. Na akateswa sana Bwana Mtume pamoja na yote aliyoyatoa, akabaki Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuwa yeye ni harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim salawatullahi wa salamuhu alayhi. Akabaki ni harisun alaikum pamoja na yote haya, akabaki anaenda pupa kwa ajili ya kutoa matatizo ya watu, kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na Mungu anamwambia kazi yako wewe ni kufikisha majibu, sio kazi yako. Mfikishie Abu Lahabi, mfikishie Abu Sufyan, na mfikishie Abu Jahali na wengineo. Majibu sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kufikisha. Na Bwana Mtume alienda mbio katika hayo. Mali na mengineyo yanakusaidia katika maisha yako, lakini katika imani ni mambo mengine. Imani haichumwi kwa njia hii, wala undugu hauchumwi kwa njia hii. Undugu unachumwa ndani ya mioyo, na ndipo hapa tunapoona umuhimu wa kuzaliwa na kusherehekea mazazi ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Kama riwaya zinavyotueleza, yapi ambayo yanafungamanisha nyoyo za watu, yapi ambayo yanafanya tabasamu lako litoke ndani ya moyo, sio tabasamu la kutoka mdomoni peke yake, lakini moyoni haliko. Sio lile waliomwendea Bwana Mtume kiasi ambacho Bwana Mtume anafurahia na kushangaa kwa muonekano wao namna walivyokwenda kwa Bwana Mtume. Na tena wanamuhimiza Bwana Mtume tubebe silaha, lakini walikuwa wanamuhadaa na kumdanganya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Mungu akamwambia hawa wanajidanganya wenyewe, hawakudanganyi wewe, kwa sababu wewe anakutosheleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mazingira hayo ndiyo yapo kila mahala.
Tunalo tabasamu la mdomoni, lile ambalo tulizungumza katika Ijumaa iliyopita, ibtisamu almu'min fi wajhi akhihi hasana, ile kutabasamu ambalo Bwana Mtume anasema ni jambo jema, ni jambo zuri. Sio hili linalotoka mdomoni, linaanzia katika moyo wako, kisha linatafsiriwa na mdomo. Mdomo ni tafsiri, mdomo sio aya. Aya iko katika moyo, moyo wako ndio aya. Hii inayokuja katika mdomo, katika macho ni tafsiri ya yale yaliyoko katika moyo. Sasa tunadanganya katika tafsiri hii, moyo unazungumza kingine na mdomo unatoa tafsiri nyingine. Kama hawa ambao walijaribu kwenda kwa Bwana Mtume na kumdanganya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, lakini Mwenyezi Mungu, na wengi katika hawa walipata. Ndio Mungu anamwambia lau anfakta, hata ukiwapa chochote wape, lakini la, huwezi ukaleta nyoyo zao zikakupenda. Atakayekupenda wewe Bwana Mtume kwa maelezo ya maasumin ni yule anayedumu kumtaja Mwenyezi Mungu na kudumu kumtaja Bwana Mtume na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Na viwili hivi havikai pamoja, haya mawili hayakai pamoja, ima la kulia au la kushoto. Kwa maana unapomtaja Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake, na yule atakayeacha kumtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni vitu viwili tofauti, na tija yake ni viwili tofauti. Na yule ambaye anamtaja Bwana Mtume kwa uongo, vile vile natija yake utaiona katika matendo, utaiona katika tafsiri, atakuwa ni muongo. Huwezi ukamtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake na unatoa tabasamu katika mdomo wako, lakini moyo wako kawa bado ni mchafu. Kwa Bwana Mtume hakuna uchafu, kwa Mwenyezi Mungu hakuna uchafu. Hivyo vitu havimo. Ndio maana wale waliomdanganya Bwana Mtume na Mwenyezi Mungu akawaambia tutakuonyesha, utawaona kwa alama, na kweli walionekana kwa alama. Ndio hawa ambao walienda kuwachinja maasumina salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Wakamsingizia Ali bin Abi Talib, na ndio hawa ambao mpaka leo hii bado wanaweza kumtukana Al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Kwa hiyo kigezo cha kwanza ni kumtaja Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtaja, na kumtaja Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake, ukweli wa kumtaja. Hali hii tunayo au la? Kila mmoja awe ni kipimo katika nafsi yake. Kweli anamtaja Mwenyezi Mungu? Kweli anaswali kwa lillah? Kweli Bwana Mtume yuko katika moyo wake au la? Ikiwa tuko namna hiyo, tutakuwa sisi ni waumini safi na tutakuwa kweli tunafungamanishwa. Wa allafa baina qulubihim, ambaye Mungu sasa anafungamanisha nyoyo zenu, mnakuwa kitu kimoja kwa mapenzi ya aina hii. Na nje ya hapa itakuwa ndio hivi kama ambavyo tunaishi leo umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imani na uchamungu unajengwa na mambo haya, haujengwi kwa usanii. Ndio hawa ambayo Bwana Mtume alienda nao mbio. Mungu anamwambia hawa watu sawaun alaihim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun.